Finally, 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 breaking news. Kile ambacho kilisubiriwa kwa muda mrefu na mashabiki wengi wa wekundu wa Msimbazi Simba na wadau mbalimbali wa mpira sasa kimeweza kutimia kwa upande wa Msimbazi, ambapo rasmi wekundu wa Msimbazi Simba wamefanikiwa na kutangaza rasmi kuvunja mkataba na mchezaji ambaye aliingia dirisha dogo la usajili Pa Omary Jobe. Watu wengi walikuwa wanasubiria hii thank you, hasa mashabiki wa Simba kwa kile ambacho Jobe ameweza kukionyesha tangu aweze kusajiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba kunako dirisha dogo la usajili, na hakuna kitu ambacho walikiona kwa upande wake. Yale mengi ambayo yalitarajiwa kuja kuyaonyesha alishindwa kuyaonyesha. Nikukumbushe tu kwamba Pa Omary Jobe alisajiliwa pamoja na Babacar Sarr kunako dirisha dogo la usajili, ambapo waliweza kuondoka Jean Othos Baleke pamoja na Moses Phiri. Hivyo maingizo haya yalitarajiwa kuja kufanya makubwa zaidi ya yale ambayo alikuwa anafanya Jean Othos Baleke pamoja na Moses Phiri, lakini kwa upande wao wote hakuna kitu kikubwa ambacho walikifanya kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, kitu ambacho wimbo mkubwa ulikuwa unaimbwa na mashabiki wengi wa Msimbazi wakihitaji Pa Omary Jobe aweze kupewa thank you na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kitu ambacho kilikuwa kinazuia mpaka hivi sasa kutokupewa thank you kwa Pa Omary Jobe. Bado alikuwa na mkataba na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ametumika tu ndani ya miezi 6 tangu asajiliwe kunako kikosi cha Simba, hivyo mazungumzo baina ya timu pamoja na mchezaji alikuwa akiendelea yote kuhakikisha kwamba kila mmoja anaondoka kwa amani, kila mmoja anabaki kwa amani, kuepusha mambo ambayo yatakuja kujitokeza kama vile kufungiwa na FIFA kama mchezaji ataenda kwa shtaki kwa kushindwa kutimiza matakwa ya mchezaji au matakwa ya kimkataba pale ambapo walikuwa wamemsajili awali. Hivyo kwa sasa ndoa ya Pa Omary Jobe pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba imefikia tamati na hata kuwa sehemu ya kikosi cha Msimbazi katika msimu unaokuja 2024 2025. Utaniambia mwana Msimbazi, taarifa ya Pa Omary Jobe kuondoka kunako viunga vya Msimbazi, thank you hii umeipokeaje kwa upande wako? Hilo ni swala ambalo utanijuza hapo kwenye comment, lakini unahisi alikuwa anahitaji nafasi zaidi kwa upande wako ya kuendelea kusalia kunako viunga vya Msimbazi, au thank you hii ni thank you ambayo imekuja kuleta furaha kwa upande wako? Hilo pia utatujuza mtazamaji wa Mtanange TV. Kubwa zaidi, asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe na kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mtanange TV. Kama bado haujasubscribe, fanya hivyo ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante.